Habari za saizi?
Salama.
Tunaona dakika 90 zimemalizika, mmegawana alama moja dhidi ya Dar Young Africa.
Yeah.
Kwanza kabisa mchezo ulikuwaje?
Kwanza tunasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu game ilikuwa ngumu. Kila mtu aliingia kwenye mchezo huu akiwa aamini kwamba Biashara tunaweza kuondoka hata pengine na alama moja. Kwa hiyo kuondoka na hii alama moja tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii alama moja imeweza kumshusha Tanzania Prisons na si kuenda pale juu. Kwa hiyo alama hii moja imeweza kutupa nguvu zaidi katika michezo ambayo imesalia. Tuna mechi tano mkononi. Mechi moja pekee ambayo imebaki ni dhidi ya KMC peke yake. Mechi nne ambazo zimesalia zote tunakwenda kucheza away. Kwa hiyo mechi hii tuliingia tukiwa tunahitaji alama tatu. Zimeshindikana alama tatu, lakini alama moja tumepata. Tunasema tuwezi kubeza hiki kidogo ambacho tumekipata. Hii inakwenda kuleta nguvu zaidi ndani ya klabu kwa sababu ukiangalia michezo minne tumeweza kupoteza. Kuna mechi nyingi ambazo tumecheza nyumbani tumeweza kupoteza. Mechi ya mwisho tumecheza na timu ya Namungo tumefungwa magoli 2-1, na leo tumekuwa tukiwakabili Yanga ambao ni timu bora zaidi, ina wachezaji ambao wako quality zaidi, lakini pia hawajawahi kupoteza mchezo wote. Tumeingia leo tumeweza kutoa nao sare, tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Unafikiri shida ilikuwa ni nini? Kwa sababu Biashara msimu huu mlianza vizuri, lakini pia mlishiriki mpaka michuano ya kimataifa. Shida ni nini iliyowafanya mpaka muda huu mnagombania kushuka daraja?
Ukiangalia kwenye ligi kuu msimu huu tunasema kwamba ligi kuu msimu huu imekuwa ni ligi ngumu, ligi ambayo ina tafu sana. Kila timu ambayo unakwenda kukutana nayo imekuwa imejipanga zaidi. Kwa hiyo unasema mbinu ukizidiwa uwanjani dakika 90 unakuta bahati mara nyingi imekuwa idondokea upande wetu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tulikuwa dhaifu sana, bado tuna kikosi ambacho tunasema kiko imara zaidi. Na ukiangalia msimu uliopita tulikuwa bora sana na quality ya wachezaji pia ilikuwa ni nzuri, lakini hawa pia ambao tuko nao walikuwa ni wazuri, lakini kuna mabadiliko kadhaa ambayo yalitokea alivyoondoka Patrick Odhiambo akaingia mwalimu mwingine ambaye ni kocha mkuu Vivi Bahati. Kwa hiyo aliingia katika kazi yake ya ukocha kuweza kujaribu kuinusuru timu. Alikuta tayari timu imeshafanya vibaya. Kwa hiyo yale mabadiliko madogo madogo ambayo yalitokea aliweza kumfanya kocha Vivi Bahati kuweza kuhitaji kikosi ambacho ni bora zaidi, lakini pia wachezaji waingie katika mfumo. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa leo ambacho tumekipata, alama moja ni alama muhimu zaidi.
Neno la mwisho kwa washabiki na wapenzi wa Biashara United.
Niwaambie mashabiki wote wa timu ya Biashara United, wanajeshi wa mpakani, leo tumemaliza mchezo wetu na Yanga, tumepata alama moja. Wasikate tamaa kwa sababu tuko tunahitaji alama tatu. Yote kwa yote waendelee kuisupport timu kuelekea katika mchezo mingine, na baada ya mechi hii tuna mechi dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo waendelee kuisupport timu, dua na sala zao ni muhimu zaidi katika nyakati hizi.